Ya Al Hikma Foundation ya jijini Dar es Salaam ambayo ilitangaza ofa ya kulipia mahari kwa vijana 50 imetangaza rasmi zoezi la kwanza kusajili kwa vijana wanaotaka kuoa kwa kujaza fomu na kufanyiwa usaili ili wafikie viwango vinavyokubalika. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman ndiye mwenye undani wa taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Sheikh Nurdin Kishki akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema fomu za usajili zimeanza kutolewa katika ofisi za Al Hikma zilizopo Temeke na kuwataka wote wenye nia kuwa kujitokeza, huku masharti na vigezo vikizingatiwa.
Hatutowakabidhi majiko kama mnavyosema mpaka tuwape semina maalum ya kuweza kukaa na wake zao. Hilo mlifahamu. Tutaandaa semina maalum, tutatafuta wakufunzi maalum wazuri katika masomo ya ndoa. Vijana tutawafunza kwa muda wa siku moja nzima. Waandishi wa habari tutakuiteni muje mshuhudie tukio hilo. Tutawafundisha thamani ya ndoa, namna ya kuvumiliana. Mke hapigwi kwa mkono wala fimbo, mke anapigwa kwa ulimi, na namna gani mtaishi. Na ikitokea kuacha, habari ya kutoa talaka kama njugu, tatu zako, tatu za mama yako, tatu za baba yako, na tatu mpelekee bibi kijijini, hii ni haramu na haifai. Ikibidi kuacha, Bwana Mtume anasema talaka moja tu, na eda akalie nyumbani kwako.
Akizungumzia mmomonyoko wa maadili ambao sasa umeshika kasi hasa kutokana na kuongezeka vitendo vya ushoga, Sheikh Kishki amekemea vikali na kuwataka viongozi na jamii nzima kuvipinga vitendo hivyo kwa kuwa ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia havikubaliki katika imani za dini zetu.
Pamoja tuungane mkono kupiga vita mmomonyoko wa maadili uliokuwepo katika nchi yetu, na tuzuie mmomonyoko wa maadili katika nchi yetu, na tuwaambie watu wa nje, msituingilie. Nyinyi mna ya kwenu, sisi tuna ya kwetu. Kama ambavyo sisi tukienda katika nchi zenu tunaheshimu kanuni, sheria na taratibu za nchi zenu, na nyinyi mkija kwetu mnapaswa kuheshimu kanuni, sheria na taratibu na tamaduni za Kitanzania.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, hakika ndoa ina taratibu zake. Kabla ya kukabidhiwa jiko, semina elekezi inawahusu vijana. Mtazamaji.